Hali tunayoenda nayo sasa hivi kuhusiana na kampeni, Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar, katika kuhakikisha amani na usalama wakati wa kampeni na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 limejipanga vyema kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarishwa wakati wote na kwamba wananchi wanaitumia haki hiyo ya kikatiba kuwachagua viongozi wanaowataka. Kama tunavyojua, uchaguzi mkuu ni tukio muhimu na la kidemokrasia katika taifa letu. Ni kipindi kinachoambatana na hamasa kubwa za kisiasa, ushindani wa hoja na mikutano ya hadhara. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha kwamba nyakati hizi pia huibua changamoto za kiusalama zinazoweza kuhatarisha amani ya jamii. Kwa kutambua hilo, Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar limeandaa mikakati madhubuti ya kuhakikisha wananchi wote kwa ujumla wanashiriki katika kampeni na ikifika wakati wa kupiga kura tutapiga kura katika mazingira ya usalama na amani. Tutahakikisha doria za mitaani wakati wa kampeni. Maeneo wakati wa kampeni utakuwa kuna ulinzi utakuwa umeimarishwa, na huku majumbani nako basi hali itakavyokuwa tutakuwa tuna doria zinapakaa sehemu zote za nchi yetu. Kwa hivyo tutafanya doria za wazi na doria za siri maeneo yote ya mijini na vijijini, hususan sehemu ambazo zinatarajiwa kuwa na mikusanyiko ya watu wengi. Kwa hivyo askari maalum watawekwa tayari muda wote kushughulikia matukio ya dharura yatakayojitokeza. Tunajua wakati wa kampeni tumekuwa na tendency ya kuwa watu wengi pengine wanakwenda kwenye kampeni na tunasahau wakati mwingine huko nyuma matukio ambayo kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo kuna wahalifu wanao wakati mwingine huwa wanatumia nafasi ile, watu wengi wanapokwenda pengine kwenye kampeni, basi huku mitaani nako matukio mengine ya wizi na mambo mengine yanatokezea. Kwa hivyo tutajipanga vizuri kule kwenye zile kampeni, lakini na doria nyingine maeneo ya mitaani ili kuhakikisha ulinzi wa mali za wananchi uko vizuri. Polisi itaendelea kushirikiana karibu na vyombo vya wengine vya ulinzi na usalama, Tume ya Uchaguzi, vyama vya siasa na viongozi wa kijamii kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa na changamoto zinazojitokeza zinatatuliwa mapema kabla hazijaleta migogoro mikubwa. Kama tunavyojua katika kipindi hichi na karibu vyama vyote, sisi Jeshi la Polisi, vyama vya siasa na tume, kulikuwa kuna kanuni zile ambazo zimesajiliwa. Kwa hivyo tutajitahidi kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anafuata yale maelekezo ambayo tumeyakubali tukasaini kwa pamoja. Kama kutakuwa kuna uwezekano ulipopita kiasi linaweza likakamatwa wakati likiwa linakwenda kwenye mkutano, lakini wakati mwingine askari wakati mwingine anaweza, tutatumia ile wale ambao walikuwa kunatakuwa wapo ambao pengine wako civilian wana kamera kama waandishi wa habari na nini, tuna rekodi. Kwa hiyo tunaweza tukamkamata pale pale on the spot, au baadaye ile gari tunaweza kumshughulikia, inategemea na mazingira wakati mwingine. Kwa hivyo tutazishughulikia zote, inaweza ikashughulikiwa pale wakati unaona au baadaye, kwa sababu ule msala baadaye unakuja kumwangukia dereva mwenyewe. Kwa hiyo nitoe onyo tu kwa madereva, pengine watakuwa wamekodiwa, watakuwa wamepakia watu wengi kupita kiasi, na pengine wale watu watakuwa wanawatia kiburi. Inawezekana pengine kwa wakati wanapita namba ya askari waliokuwa eneo la tukio ikawa sio kubwa, pengine wakaona wacha liende, lakini ile kila mmoja atakuwa makosa ambayo yatakuwa yanaendelea, itakuwa kuna askari ambao tumewapanga watakuwa wanarekodi, na wengine wanarekodi kwa picha, wengine hata kwa kamera, na tutakuwa tuna uthibitisho. Kwa hiyo baadaye wale watu watachukuliwa hatua wote. Hatutomspare mtu kusema huyu kwa sababu yeye hivi tumwachie, hapana. Wote watachukuliwa hatua, kwa sababu unaweza ukamwachia hapa, wakati mwingine baadaye linakuja kutokea ajali mbele. Na chengine tutakaa hapa, tumesema ushirikiano pamoja na watu wa vyama vya siasa. Kwa hivyo hata hao wahusika wenyewe tutakuwa tuna engage, tunakuwa mazungumzo ya hapa na pale, kuwajaribu kuwaasa watu wao ili basi namba ile ya kupakia kupita kiasi isiwepo, kwa sababu inapotokea athari Sisi kama jeshi la polisi tutakuwa tunaweza lakini na wao watakosa hiyo namba, pengine ndio wale watu wao, ili baadaye huko mbele na kukwenda ndio wakawapigie kura, namba wanaweza wakaikosa, aidha kwa kupoteza maisha au unaweza ukakuta siku ya kura unamkuta mtu katundika mguu pale Lumumba au Mnazi Mmoja. Hatutaki tutokezee hivi. Barabara nyingi za kwetu sasa hivi zimetengenezwa, ziko vizuri. Kwa hivyo watu wanatakiwa wapite kama ilivyo, yani taratibu nyingine zinakwenda za kampeni zinakwenda, lakini na mtu za kujitafutia maisha na mipangilio mingine inatakiwa iende kama kawaida. Kwa hivyo sisi kama wasimamizi wa sheria, pale ambapo kutakuwa kuna mkusanyiko mkubwa, tutakuwa tunawajaribu kuwaelekeza, lakini wale watakaokuwa wanakiuka basi tutachukulia hatua. La ikibidi kama basi kuna njia nyingine, inategemea na hizi function. Kama itabidi njia nyingine iwe imetumika njia moja, basi tutatoa maelekezo ya watu wengine njia gani mbadala ya kutumia, sababu tunajua kwenye kampeni kunakuwa kuna kampeni wengine na kunakuwa kuna maandamano, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama tutawatangazia wananchi kama kutakuwa kuna njia hii haitotumika kwa kipindi hichi, pengine basi mbadala tutumie njia nyingine, ili mtu asije akakwazika akawa na ruti yake anataka kwenda pengine akaja akachelewa na ikamkosesha pengine kile ambacho alichokuwa anaki. Tunajaribu kuspoti yale matukio. Kwa hiyo unaweza ukakuta pengine tumezoea tu kwamba masuala ya barabarani askari wa traffic, lakini askari yoyote anaweza akanini. Kwa hivyo tutakuwa sote tunakuwa, mimi naweza nikakuweko niko barabarani, pengine niko kiraia unioni, mwenzangu yuko kule pengine na uniform yake, na bahati nzuri au bahati mbaya tutakuwa tunashirikiana na vikosi vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hivyo kuhakikisha haya matatizo ambayo tunasema yasije yakatokezea. Tunajua nchi yetu sasa hivi katika vyombo ambavyo vimekuwa vingi ni vya maringi mawili. Na tunajua kipindi cha sikukuu wakati mwingine na kipindi kama hichi madereva pia wengi hujitokeza, madereva wapya, madereva wa zamani au walikuwa hawastahili kuendesha, nao hujitokeza na vyombo vyao. Kwa hivyo tutachukua hatua kali kwa wale ambao watakwenda kinyume au watakuwa katika wanavunja taratibu au sheria zilizowekwa za usalama barabarani.